Taarifa za msiba wa kiongozi huyo wa serikali ya awamu ya tatu Benjamin Mkapa zilianza kuenea katika maeneo mbalimbali hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania baada ya Rais John Magufuli kutangazia umma kuhusu msiba huo kupitia mitandao ya kijamii usiku wa kuamkia leo.
Ndugu zangu wa Tanzania, habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena.
Ulikuwa ni usiku mnene na mrefu, wengi wakisubiri kukuche ili waweze kuamini kile walichotangaziwa na kiongozi wao mkuu wa nchi. Hatimaye kukakucha, watu wakaanza kufika nyumbani kwa marehemu Benjamin Mkapa, eneo la Masaki, Dar es Salaam. Watu wa aina mbalimbali wamekuwa wanaingia na kutoka hapa nyumbani kwake. Miongoni mwao ni mrithi wake Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete.
Jana jioni nilikwenda kumuona hospitali. Tulizungumza sana, tulizungumza sana. Alikuwa na maumivu, lakini sio yale maumivu ambayo ukitoka kumwangalia mgonjwa unamwambia wenzako nimemwona mgonjwa, lakini ni maumivu ya kawaida tu. Tumezungumza sana kwa muda mrefu, zaidi karibu saa nzima nimekaa pale, tumezungumza mambo mengi. Kwa hiyo usiku nilipopata taarifa usiku wa manane yule kwamba mzee kule amefariki, nikauliza kumetokea nini tena?
Nilifanya kazi kwa muda mrefu sana nikiwa afisa wake katika Wizara ya Mambo ya Nje. Alikuwa ni mtu anayependa watu, ni mtu ambaye anapenda kuelimisha watu. Mimi naweza kusema vile vile ni sehemu ya mafanikio yangu katika diplomasia, kwa sababu alinifunza mengi, alinieleza mengi katika mambo ya diplomasia.
Katika awamu ya tatu, ningependa Watanzania wenzangu tumkumbuke Mkapa kama ni mtu aliyeipitisha nchi hii katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Mtakumbuka huko nyuma tulikuwa na chama kimoja, na ilichukua kuangalia vizuri hali ya sheria, hali ya katiba na kadhalika.
Majira ya alasiri, waziri mkuu akatoa ratiba yenye matukio mbalimbali yatakayofanyika hadi kiongozi huyo atakaposafirishwa kwa ajili ya mazishi.
Lakini tutatoa fursa kwa Watanzania wote kuanzia Jumapili kwa shughuli za kuaga zitakazofanyika uwanja wa Taifa, kwa maana ya uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Shughuli za kuaga zitafanyika kwa siku tatu mfululizo kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 28 au kuanzia Jumapili mpaka Jumanne. Siku ya Jumapili kuanzia saa 4 dhehebu la RC Roman Catholic litaongoza misa ambayo pia wana Dar es Salaam watapata fursa ya kuanza kuaga mwili, lakini Mtanzania yoyote ambaye amepata fursa ya kuja Dar es Salaam atapata pia nafasi ya kwenda kuaga mwili baada ya hiyo misa, na zoezi hilo litaendelea siku nzima, hata kama itakuwa mpaka usiku, bado tutapata fursa ya kuendelea kuaga mwili mpaka Jumatatu, nayo pia siku nzima itatumika kwa ajili ya kuaga. Na Jumanne tarehe 28 ni siku ambayo itatumika kuaga kitaifa. Lakini pia tunawakaribisha yeyote na watumishi wa umma pia, kwa sababu shughuli hiyo tutaikwenda nayo mpaka saa 6 mchana. Baadaye watumishi watarudi maeneo yao ya kazi, lakini shughuli za kuaga zitaendelea mpaka saa 8. Baada ya saa 8 mwili utaandaliwa na utasafirishwa kwenda Lupaso Masasi mkoani Mtwara, ambako Jumatano wana Lupaso, wana Masasi, ndugu na jamaa na wote ambao watafika kwenye msiba ule kuanzia asubuhi watapata heshima na fursa ya kuaga mwili huo mpaka saa 6 kamili, na saa 8 mchana siku hiyo ya Jumatano ndio mazishi yatafanyika.